Kama njia moja ya kuwahusisha vijana ili kuwanusuru kutoka kwa uhalifu wa wizi wa mifugo katika kaunti ya Pokot Magharibi, mashirika mbalimbali yameshirikiana na muungano wa bara Ulaya kuwapa ajira. Vijana hao wamepewa kandarasi ya kutengeneza barabara ndogo ndogo katika maeneo ya wafugaji kwenye kaunti hiyo.
Katika maeneo mengi ya mashinani kaunti hii, barabara hizi ndizo ambazo wenyeji wanategemea, swala ambalo limefanya eneo hili kutofikiwa na miradi ya maendeleo. Baadhi ya mashirika kwa ushirikiano na muungano wa bara Ulaya zimeanzisha mchakato ya kuwapa vijana ambao ni wafugaji vibarua vya kufungua barabara ndogo ili kuwezesha kupata barabara bora pamoja na kupata tonge.
Na sisi kama serikali ya kaunti kazi yetu kuu ni kuwapa wale expertise wa barabara. Kwa hivyo tuko na engineers, tuko na road inspectors, watawasaidia ili kuchora mahali ambapo itakuwa ni rahisi barabara ipite, na kama kuna ujenzi wa daraja katika nyaka zijazo itakuwa ni rahisi sana.
Ni mradi unaolenga maeneo ya wafugaji katika kaunti ndogo za Pokot ya Kati na Pokot Kaskazini. Miradi hiyo ikidumu kwa zaidi ya miezi 9 na kufaidi lokesheni ambazo hazina barabara.
Ambaye tunafanya kazi ya uhifadhi itakuwa ni barabara ya sisi kufanya patrol. Vile wewe umesikia hapa kuna wanyama kama ndovu, kama nyati ambaye sisi tunafanya pia research, sio kuwalinda peke yake, pia ni kufanya research kujua idadi yao ni ngapi, wako na pia kama wanaendelea kuendelea kukua ama namna gani.
Shukuru pia kwa sababu wakifungua wakifanya bush clearing, washikadau wengine kama county government watakuja kufanya grading, na hata pengine in future itafanywa bitumen standard na national government.
Jumla ya vijana 251 kutoka maeneo haya wataajiriwa, jambo ambalo linakisiwa litasaidia kupunguza uvunjaji sheria kwani vijana watahusishwa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.